Tunachoenda kuangalia leo ni jukumu la kusanyiko siku ya upatanisho. Sasa kwa wale ambao wanapendelea kusoma na kufuatilia, hapa tunaweka tu msingi, hatutaweza kujifunza vyote, lakini nisisitize tukasome kwenye kitabu cha Pambano Kuu, Pambano Kuu sura inaitwa Kukabili Kumbukumbu za Maisha, lakini tukasome kitabu kinaitwa The Cross and Its Shadow kwenye vitabu vya Mapioneers, kimeandikwa na Haskell. Kuna sura tu inayodili na siku ya upatanisho, alafu kuna sura ambayo inadili na jukumu la kusanyiko katika siku ya upatanisho. Kwenye kitabu hicho kinaitwa The Cross and Its Shadow. Kipo kwenye program tumishi ya Ellen G. White Complete, yale maandiko ya Ellen G. White tunayo install kwenye simu. Imeelezewa vizuri. Lakini pia kama kuna wale ambao wana soft copy ya kitabu kinaitwa The Sanctuary Made More Practical. Wangapi wana kile kitabu? Ya, naona anacho Lambert cha Jeremiah Davis. Kimezungumzia vizuri sana habari hii ambayo tunaenda kuizungumzia. Kwa hiyo watakaopata nafasi, na hata kama hauna, tafuta hiyo nafasi ukaweze kuvisoma hivyo vitabu. Utapata hayo mambo, utayapata kwa kina. Kuna mambo makubwa manne. Mambo makubwa manne ambayo yalipaswa kuweza kufanywa na ile congregation katika siku ya upatanisho. Na haya yanaelezwa unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23, actually fungu lake tutaliweka hapo. Jambo la kwanza waliambiwa itakuwa ni siku ya kuweza kufanya kusanyiko takatifu. Kambi nzima ya Israeli walitakiwa kufanya kusanyiko takatifu kuweza kulizunguka hekalu. Jambo la pili, waliambiwa kwamba mtazitesa nafsi zenu. Mtazitesa nafsi zenu. Jambo la tatu, waliambiwa kwamba watasogeza sadaka kwa njia ya moto. In fact inamaanisha sadaka ya kuteketezwa. Na jambo la nne na la mwisho, hawakutakiwa kufanya kazi yoyote. Ilikuwa ni siku kuu ya Sabato. Kwa hiyo ni miongoni mwa zile Sabato 7 ambazo zilifanyika kwa kipindi cha mwaka mzima. Ambaye hakutimiza mojawapo katika haya manne, maandiko yanasema kwamba alikatiliwa mbali na watu wake. Na hii ndiyo ambayo inaonyesha kwamba hii ilikuwa ni siku ya hukumu. Was the day of judgment. Ilikuwa ni siku ya hukumu kwa sababu iliambatana na hukumu kwa wale ambao hawakutimiza masharti ambao walitakiwa kuweza kuyafanya. Siku hii ilitanguliwa na sikukuu ya tarumbeta, inaitwa the Feast of Trumpets, sikukuu ya baragumu. Sikukuu ya baragumu kwenye Biblia ya Kiswahili inaitaja hivyo. Na sikukuu hii ilifanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ikawa inaenda mpaka tarehe 9 hapo mwezi wa 7. Na ina namna ambayo ilisherekewa kuweza kuwaandaa watu kwa ajili ya tarehe 10 mwezi wa 7, siku ya upatanisho, kwa sababu ndio ilikuwa siku kuu kuliko siku zote za Wayahudi, ilikuwa ni siku takatifu kuliko siku zote za Wayahudi, na ilifanyika huduma takatifu kuliko huduma zote, na ni siku ambayo walitakiwa kuwa makini kuliko siku zote. Na mpaka leo kwa sababu Wayahudi hawakumpokea Yesu bado wanaisherekea. Kwa hiyo haya tunayojifunza hapa wanayafanya physically kama ambavyo tunayasoma hapa. Sasa hayo maandalizi yote waliotakiwa kuweza kuyafanya walikuwa na jambo hili akilini, kwamba tunaelekea katika siku ya hukumu ambapo hatima ya maisha ya watu wote itaamuliwa. Na hivyo siku hii Ukimsoma Haskell anasema kwamba siku hii na huduma yake ilikuwa ni huduma ya muhimu na ya utisho kwa kila Myahudi kuliko kifo, kwa sababu ni huduma ambayo ilikuwa inaenda aidha kumuunganisha mtu na Mungu wake moja kwa moja au kuwatenganisha milele zote. Kwa hiyo ni siku ya upatanisho, lakini pia ni siku ya utenganisho. Ni siku ambayo watu walirudishwa katika umoja na Mungu, atonement. Na ninapenda waandishi tofauti tofauti wanatumia neno atonement. Hata White anasema inamaanisha at one-ment, kurudishwa katika umoja na nani? Kurudishwa katika umoja na Mungu. Kwa hiyo kwa wale ambao walitimiza haya masharti ndio waliorudishwa katika umoja na Mungu. Kwa wale ambao walishindwa kuweza kuyatimiza haya masharti hawakurudishwa katika umoja na Mungu. Sasa hayo ni masharti kivuli, tunahitaji kuweza kuyaangalia katika huduma kivuli, alafu tuangalie pia katika huduma halisi kwetu yanamaanisha nini na yana apply vipi, kwa sababu tunafahamu kutoka mwaka 1844 kuhani wetu mkuu aliingia wapi? Patakatifu mno. Kwa hiyo tunaishi katika siku halisi, antitypical day of atonement. Duties hizi walizotakiwa kuzifanya zilikuwa ni ndani ya siku moja, lakini sisi tokea aingie it is longer than one day. Tunazifanyaje katika uhalisia? Ndicho kitu ambacho tunahitaji tuweze kukiangalia na kukielewa. Kwa hiyo Kristo aliingia mwaka 1844, aliingia patakatifu mno. Lakini ni nini kilitokea kabla ya hapo? Tukianza kuangalia matukio ya patakatifu na ujio wa Yesu yalitimia vile vile. Kabla ya siku ya upatanisho, si tumeona siku 10 kabla, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kulikuwa na sikukuu ya Baragumu, si ndio? Sikukuu ya Baragumu. Na hata sisi kabla Kristo hajaingia patakatifu mno, baragumu ilianza kupigwa miaka 10 kabla. Tena it was more than 10 years. Ilikuwa ni kuanzia mwaka 1831 ndipo ujumbe unaanza kuhubiriwa kwa nguvu kwamba Yesu Kristo anafanya nini? Yesu Kristo anakuja. Kwa wale ambao tumesoma historia ya William Miller, utakubaliana na mimi, kitabu cha Pambano Kuu kinamuelezea, kinasema mwaka 1810 ni 15, ni 15, 16 au 17, ni 15 alianza kusoma unabii, na roho ya unabii inasema malaika akamuongoza kwenda kusoma kitabu cha Danieli 8 sura ya 14. Na baada ya kusoma akadevote miaka inayofuata kutoka mwaka 1815 mpaka mwaka 1817 akifuatilia fungu moja. Na baada ya kuweza kumaliza one Bible verse for entire 2 years, miaka miwili. Baada ya kumaliza ile miaka miwili akawa convinced kabisa kwamba inapofika mwaka 1843 Yesu Kristo anarudi. Hiyo ndiyo evidence aliyopata alipopitia Biblia yote. Na baada ya kumaliza kusoma bado hakuridhika, akarudi tena kufuatilia lile somo kutoka mwaka 1817 mpaka mwaka 1823. Bado anafuatilia fungu hili, fungu moja. Ilipofika mwaka 1823 bado hakuridhika, akasema nahitaji kufuatilia miaka 10, zaidi ya miaka 10. Akaendelea kufuatilia. Ilipofika mwaka 1830, 31, sasa akawa anaogopa ataanzaje kuhubiri huu ujumbe ambao amejifunza. Akamuomba Mungu akasema, kama ukimleta mtu nikapewa mwaliko wa kwenda kuhubiri katika kusanyiko fulani, nitajua ni ishara kwamba wewe ndio umenifunulia ujumbe na umeniagiza niweze kwenda. Na kweli amemaliza kuomba, mtu akaja. Na mtu alipokuja alikataa kwenda. Na baada ya kukataa kwenda, ndipo ukisoma roho ya unabii inasema kwamba akajisikia hatia kubwa moyoni. Na baada ya hapo akapiga magoti, akamuomba Mungu aweze kumsamehe. Na baada ya kuweza kumuomba Mungu msamaha, akaanza kuhubiri. Ukiisoma historia, William Miller anapoanza kuhubiri mwaka 1831, ndio ulikuwa ujumbe wa malaika wa kwanza. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Na hapa kumbuka kwamba dunia imekuwa kwenye giza totoro kutoka mwaka 538 hadi mwaka 1798. Na sasa amesoma fundisho la patakatifu, sanctuary ilikuwa limepotea kabisa. Na hapa aliposoma akagundua, akaelewa kwa uelewa wake kwamba patakatifu ni dunia na kupatakasa patakuja kutakaswa kwa moto. Kwa hiyo akaelewa lile fungu linazungumzia kuja kwa Yesu. Evidence nyingine, calculation za kiunabii alipiga kabisa, ikamletea mwaka 1843. Na baada ya kuweza kuanza kuhubiri, ndipo walifuata wengine ambao waliuendeleza huo moto. Kwa hiyo yeye alihubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, na baada ya yeye yupo mwingine ambaye alimfuata, ambaye alihubiri ujumbe wa malaika wa pili. Na huu ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa mwaka 1844. Kuna maelezo mengi sana na evidence nyingi ninazivuka hapo. Ninataka tuje kwenye somo la leo. Na huyu aliyehubiri ujumbe wa malaika wa pili, kihistoria nuru ilikuwa inaendelea kurejeshwa taratibu. Mungu akawa anaandaa kundi la watu, movement au vuguvugu ambalo litaimaliza kazi. Lakini vuguvugu hili analoliandaa lilikuwa linatakiwa liweze kuwa na ujumbe. Kwa hiyo huyu aliyehubiri ujumbe wa malaika wa kwanza ilikuwa ni nuru, lakini virutubisho vyake vilikuwa havitoshi kuwafanya watu waweze kufaa kwa ajili ya kuweza kuikamilisha kazi. Kwa hiyo ilihitajika ujumbe wa malaika wangapi? Malaika wa pili. Na hapa watu walikuwa wanakusanyika madhehebu tofauti tofauti, wanakutana, wanajifunza. Ukisoma vitabu vya historia ya kanisa vinasema kwamba watu wenye elimu zao, watu wenye fedha zao, watu wenye vyeo, watu wenye maduka waliuza, wakaanza kusapoti kazi. Na walipoanza kusapoti kazi, machapisho yakawa yanachapishwa. Kumbuka ilikuwa ni Ulaya, ni Southern America. Vijizuu vikaanza kupakiwa hata kwenye meli, vinaenda overseas, meli zinaposafiri. Na ndani ya muda mfupi ujumbe ukawa umeenea na wengi wamepokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Lakini bado walikuwa wanatakiwa waweze kupokea nuru zaidi ambayo ni more advanced ya yule malaika wa kwanza. Na hii nuru ilipokuja kabla ya Oktoba 22, 1844, ni wachache. Jambo la kwanza ndiyo pattern ambayo Mungu amekuwa akifanya nayo kazi. Jambo la kwanza, hakutumia watu ambao ni very popular. Alitumia watu wa kawaida kabisa kuweza kufanya hii kazi. Jambo la pili, kila nuru ilipoletwa ilikuwa ni nuru kubwa zaidi kuliko nuru iliyopita. Kwa hiyo ilihitaji watu waweze kuwa tayari kutembea na Kristo katika nuru ambayo inaendelea kuongezeka siku kwa siku. Na watu waliopokea hii nuru walikuwa ni wachache, sio wengi. Hili ni somo jingine, watakaohitaji nitawapatia na presentation yake. Kwa hiyo watu waliopokea ni wachache. Kwa hiyo kutoka ujumbe wa malaika wa kwanza tunapokuja kwa ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli. Wale waliokataa kujiunga na ili vuguvugu la William Miller, waliokuwa wanaifuata ile nuru, wakasema hawa ni Babeli iliyoanguka, kwa sababu walikuwa wameikataa ile nuru. Na huu ujumbe ulipoanza kuhubiriwa, na hapa nuru hii ilipoanza kuja, Wapo wengi sana walikataa na wachache sana walikubali, wakasonga nayo mbele. Lakini bado kulikuwa na nuru nyingine ambayo ilitakiwa kuja, nayo ni nuru ya ujumbe wa malaika watatu. Nayo ilikuwa ni hiyo hiyo Oktoba mwaka 1844. Hao waliopokea nuru ya ujumbe wa malaika watatu, bado jopo lilikuwa ni kubwa, walikuwa ni watu zaidi ya 50,000. Na hao wote wakawa wanasonga mbele kuihubiri hii nuru. Lakini bado Mungu alikuwa anahitaji wapate nuru zaidi, na ndivyo ilivyokuwa kuweza kukabili zahama kubwa inayojia ulimwengu. Walikuwa wanahitaji nuru kubwa ambayo itaweza kukabiliana nayo. Na hivyo baada ya Oktoba 22 mwaka 1844 ndipo likabakia kundi la watu wachache sana, ambayo maandiko ya awali ukisoma inasema si zaidi ya watu 50. Maandiko ya awali ukisoma pages za mwanzo, maandiko ya awali yanazungumzia vizuri sana hii historia. Si zaidi ya watu 50. Kwa nini? Walipopokea nuru ya ujumbe wa malaika watatu, nayo ilikuwa ina nuru kubwa zaidi kuliko nuru zilizotangulia. Zilikuja kwa wale wale waliokubali ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili, lakini ilihitaji waweze kukubali nuru zaidi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ndani ya kundi moja, wanaokusanyika kusali pamoja, lakini walikuwa na roho tofauti. Kuna waliokuwa wamekubali ujumbe na kuna waliokuwa wamekataa. Kwa hiyo ujumbe huu ulipokuja ulitenganisha makundi mangapi? Makundi mawili. Na bado ilipofika hapo Mungu akasema bado kuna malaika wanne anatakiwa kuja. Sio malaika watatu, kuna malaika wangapi? Malaika wanne. Sasa watu wanauliza swali, ni malaika wanne au malaika watatu? Malaika wanne anaelezewa katika Ufunuo sura ya 10 na ngapi?
18.
In fact ukifuatilia Ufunuo sura ya 14 na 18 utagundua kuna malaika saba. Kuna malaika wangapi jamani? Lakini ujumbe ni wa malaika wangapi?
Watatu.
Hawa wanne wote wanaweka emphasis kwenye hawa malaika wa kwanza watatu. Hawaji na nuru mpya. Jamani, tuko pamoja? Lakini kwa kadri kila mjumbe anapokuja, anakuja na nuru ambayo imekuwa expanded. Na ndio maana ilipofika mwaka 1888 hawa Waadventista wa Sabato ambao kwa miaka mingi walisema wameipokea nuru ya ujumbe wa malaika watatu, anakuja malaika wanne ambaye anatilia mkazo kwa ujumbe wa malaika watatu, kwa ujumbe wa haki kwa imani. Nayo iligawanya kanisa makundi mangapi? Mawili. Wachache waliikubali, wengi wakaikataa. Jamani, sijui tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ujumbe ni wa malaika watatu, lakini kuna malaika ukisoma Ufunuo inasema na mwingine naye akaja na mwingine naye kutoka katika madhabahu, ukisoma inaelezea hivyo. Kwa hiyo hao wote, kumbuka Ufunuo ni kitabu kinachoenda na namba 777. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Hata sisi tuliopo hapa tutarajie kwamba nuru tulionayo itapanuliwa zaidi kwa kadri wakati unavyozidi kufanya nini, na hii itagawanya makundi mangapi? Mawili. Wachache watakubali na kuweza kusonga nayo mbele, wengi watakataa. The same applied kwa haya majukumu. Wengi ni washiriki, wengi ni Waadventista wa Sabato, lakini hawajui duties walizo nazo, majukumu walio nayo. Na haya majukumu, mwaka 1844 fundisho hili, wakati Mama White anaitwa katika ofisi ya kiunabii, mzigo aliokuwa nao ni mmoja tu, kulielezea somo la nini? La patakatifu. Jamani, tuko pamoja? Yaani hiyo ndio burden, na ndio maana kitabu cha kwanza anachokichapisha kinaitwa Maandiko ya Awali, kinaelezea patakatifu, na ndio hicho anasema ni ukweli wa leo ndio unaohitajika wapi?
Kuna kweli nyingi katika Biblia, ila ni ukweli wa leo unaohitajika kundini sasa. Ukurasa wa 60 inaelezea hiyo habari. Na anapoelezea ukweli wa leo anasema fundisho la patakatifu na siku 2300, amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Anasema hivyo vinaunda ukweli wa leo, na huu ndio unahitajika kundini sasa. Kwa sababu gani? Ni chakula cha wakati huu ambacho kina viinilishe vya kuandaa watu kuweza kukabili na kuishi kulingana na wakati tulio nao. Kwa hiyo nuru tulionayo sasa imekusanyika zaidi, imewekwa, iko wazi zaidi kuliko kizazi chochote ambacho kimewahi kuishi. Kwa hiyo hata mambo tutakayojifunza utaona mengine unajiuliza mbona haya hayakuwa hivi? Na ndio maana wengine wao wanauliza mbona wanafunzi hawakufanya hivi alafu mnasema sisi tufanye hivi? Kwa sababu nuru tulionayo iko more advanced. Sasa siku ya upatanisho tunaanza na jambo la kwanza, kusanyiko takatifu. Sasa Haskell ni mmojawapo ya waasisi, mapioneers ambao Mungu aliwatumia katika kuongeza nuru tena na tena na tena. Ukitaka kuelewa vizuri kuhusiana na hawa watu, soma kitabu cha maandiko ya awali, kimewaelezea wengi wao. Mungu alipokuwa akirejesha nuru alikuwa anamtumia mtu mmoja baada ya mwingine. Mama White anachokuja ni kutoa tu final answer kutoka kwa Mungu kwamba nilionyeshwa fundisho hili analofundisha huyu liko sahihi. Kwa mfano, fundisho la patakatifu aliyefunuliwa ni nani? Anaitwa Hiram Edson. Ilikuwa ni asubuhi ya Oktoba 22 mwaka 1844. Hiram Edson wakati wako na wenzake wachache akiwemo na Mama White wakiwa wanamuomba Mungu wajue ni wapi walipokosea baada ya kukatishwa tamaa kuu na ili pepeto kuweza kutokea na watu kuweza kuchujwa baada ya ili jaribio kuweza kutokea, walipokuwa wanaomba wanatoka kwenda kuwatia moyo wenzao, Hiram Edson ndio anaonyeshwa kwenye njozi. Anamuona Yesu anatoka patakatifu mbinguni anaingia chumba cha pili cha patakatifu mno. Baada ya kuiona ile njozi, anawaeleza wenzake. Kulikuwa na mmoja ni mwalimu anaitwa O.R. Crozier, alafu kulikuwa kuna mwingine jina yake limenitoka, pamoja na wengine kina Mama White na nani wako hapo. Ndipo wanaanza kuchunguza, wanagundua aha, kumbe tulichokosea patakatifu panapotakaswa. Wanarudi kwenye fundisho la hekalu la duniani, wanagundua lilikuwa na chumba cha patakatifu na patakatifu mno. Kulikuwa na huduma ya kila siku na huduma ya nini? Ya mwaka. Katika huduma ya mwaka ndipo patakatifu palitakaswa kwa zile dhambi walizokuwa wameungamia waovu mwaka mzima, na zikapelekwa kwa mbuzi wa Azazeli. Ndipo wanaelewa. Inapofika Disemba, Mama White anapewa njozi na anawaambia kwamba kile ambacho Hiram Edson alionyeshwa na kile ambacho tumekuwa tukikisoma ni sahihi. Ndio inapofika mwaka 1845, chapisho la kwanza ambalo linatofautisha imani hii na makanisa mengine yote linachapishwa, linaitwa The Day Star Extra, ambalo linazungumzia patakatifu peke yake. Iliandikwa na ORL Crozier. Hata ukiingia kwenye mtandao linapatikana. Andika ORL Crozier, The Day Star. Andika Day Star utalipata. Ndio chapisho la kwanza rasmi la hili vuguvugu kuhusiana na fundisho la nini? La patakatifu. Yapo na mafundisho mengine. Kwa hiyo Mungu alitumia mmoja baada ya mwingine. Sasa mmojawapo ni huyu Haskell. Haskell naye ana historia yake. Haskell ana historia yake, lakini ni miongoni mwa waasisi ambao alikuwa karibu sana na James White. Na James White alimfundisha sana vitu vingi. Akiwa ni muumini wa kanisa hili alikuwa anapenda sana kuhubiri. Kwa napata historia yake siku moja nikashangaa sana. Siku ya kwanza alipopangiwa kuhubiri, James White kipindi hicho alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa ni nani? Alikuwa ni kiongozi pale kwenye kanisa. Ilipofika saa ya ibada kuu asimame kuhubiri, alikimbia.
Yaani imefika saa ya kuhubiri, muda wa nini? Ibada kuu. Kaandaliwa wiki nzima, alikimbia. Ikabidi James White achukue nafasi, asimame kwa niaba yake. Na baadaye akajaribu kumwandaa tena mara ya pili, ikashindikana. Baadaye ndipo akagundua, akauambia, aha, wewe hauna karama ya kuhubiri, una karama ya kuandika. Na miongoni mwa vitabu alivyoandika ni hicho kinaitwa Msalaba na Kivuli Chake. Kimeelezea vizuri sana fundisho la patakatifu. Jamani, tuko pamoja. Paulo sasa anasema Paulo anawazungumzia watu mmoja mmoja ambao siku ambazo kuhani mkuu atakapotoka nje ya patakatifu hawataachana na mikusanyiko ya kidini. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo tuache dhambi mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile inavyokaribia. Waebrania 10 fungu la 21 mpaka la 25. Anaendelea kusema huyu mwandishi, mtu asiyeshiriki ibada na watu wa imani kama yake kwa Mungu ana dhambi ovu. Kwa hiyo anapozungumzia kusanyiko takatifu halisi, anasema kamwe tusichoke kufanya nini? Kamwe tusichoke kukusanyika. Na huyu anasema mtu asiyeshiriki ibada na watu wa imani kama yake kwa Mungu ana dhambi ovu, naye hana imani juu ya kuhani wetu mkuu aliye karibuni toka patakatifu pa mbinguni. Kuna mbaraka wa pekee katika kuabudu na wengine. Mungu anaahidi wakutanapo wawili watatu kwa jina lake atakutana nayo. Mathayo 18 fungu la 22. Anaendelea kusema hitaji hili la kwanza ni kipima joto cha kiroho ambacho kwacho kila Mkristo aweza kupima hali yake ya kiroho. Kama anajitenga na ibada ya Mungu sababu havutiwi nayo, hali yake ya kiroho iko chini sana. Hiyo nimemnukuu Jamani, sio maelezo yangu. Nimefanya nini? Sasa ukitaka kumsoma zaidi nitawapatia ukurasa. Kwa hiyo jukumu la kwanza walitakiwa kufanya kusanyiko. Ilikuwa ni siku ya kufanya kusanyiko gani?
Takatifu.
Kusanyiko takatifu. Ngoja kabla sijasahau, mtaenda kusoma The Cross and Its Shadow. Hayo maelezo yote niliyosoma yapo hapo. Sura ya 30 inaitwa The Duty of the Congregation on the Day of Atonement. Duty of the Congregation on the Day of Atonement. Ukienda kwenye Ellen G. White Complete inaelezea hapo chapter 30, The Cross and Its Shadow. Duty of Congregation on the Day of Atonement inazungumza vizuri na inazungumza kwa kinagaubaga hiyo habari. Kwa hiyo anasema mtu asiyekusanyika kwenye ibada kwa sababu haivutii na sababu nyingine nyingine, anasemaje? Naomba niweze kumsoma tena. Kuna maneno magumu hapa ambayo taji la kwanza ni kipima joto cha kiroho ambacho kwacho kila Mkristo aweza kupima hali yake ya kiroho kama anajitenga na ibada ya Mungu, sababu havutiwi nayo, hali yake ya kiroho iko chini sana. Na hivyo huduma ambayo anaifanya kuhani huyu mtu hahusiki nayo, anasubiria kukatiliwa mbali. Jambo la pili, mtazitesa nafsi zenu. Una swali? Ulireserve, tutakuwa na session ya maswali. Mtazitesa nafsi zenu. Kila mtu alitakiwa kutesa nafsi yake, auchunguze moyo wake, na kuachana na kila dhambi, atumie muda mwingi katika maombi. Pamoja na haya, kulikuwa na mfungo. Katika kipengele cha kuzitesa nafsi kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na mfungo. Okay. Niendelee kuisoma. Inamaanisha nini hii? Kuna nukuu ambazo nilizinania nataka nizikimbilie, lakini basi tutakutana nazo mbele. Kila mtu alitakiwa kutesa nafsi. Mtu anayetambua kuwa hukumu inaendelea katika patakatifu pa mbinguni na kwamba jina lake litaletwa mbele za mahakama ile kuu, atauchunguza moyo wake na kuomba kwa dhati Mungu amkubali. Katika huduma, mfano kutaniko katika ukumbi, walisikiliza mlio wa kengele za dhahabu zilizo katika mavazi ya kuhani mkuu, na kwa namna hiyo walimfuata katika kazi yake. Kuhani wetu mkuu ametoa ishara mbinguni, duniani na kati ya mataifa kuashiria muendeleo wa kazi yake. Naye alisema kwamba tuonapo ishara hizi zikitimia, tujue ya kuwa yu karibu. Tena yuko wapi?
Mlangoni.
Yuko mlangoni. Kwa hiyo wakati huduma hii inaendelea, ilikuwa ni siku ya kuzitesa nafsi. Anapozungumzia kuzitesa nafsi, jambo la kwanza anazungumzia ilikuwa ni siku ya toba, kuweza kuchunguza moyo kwa makini. Tumeangalia habari ya ungamo linalokubalika. Ni mojawapo ya majukumu katika sikukuu ya upatanisho. Lakini tuje kwenye kipengele hichi cha kufunga. Katika siku kivuli walifunga siku nzima. Hawakutakiwa kula wala kugusa kitu chochote katika vinywa vyao. Ilikuwa ni siku ya kuweza kuzitesa nafsi. Ilikuwa ni siku ya kuweza kuuchunguza moyo. Swali ni hili, hii habari ya kufunga, kuacha kula, tokea Yesu Kristo ameingia 1844 patakatifu mno, inamaanisha nini sisi kufunga? Sasa Mama White anajielezea mwenyewe katika kitabu cha Medical Ministry ukurasa wa 283. Mama White anasema maneno yafuatayo. Anasema kufunga kwa kweli kushauri wako kwa wote ni kuacha kila chakula cha kufanya nini?
Sisimua.
Cha kusisimua. Anaendelea kusema matumizi sahihi ya chakula rahisi.
Rahisi.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kuacha kabisa vyakula vya kusisimua. Jambo la pili, matumizi sahihi ya chakula rahisi. Ndiyo, tumeruhusiwa kula viazi, tumeruhusiwa kula mihogo, tumeruhusiwa kula magimbi, lakini haimaanishi nile magimbi sufuria zima. Itakuwa ni matumizi yasiyo sahihi kwa kile kitu kilicho sahihi. Na unajua mara zote shetani anachotujaribu sana, anajaribu tuilonalo watu wa Mungu is to do the right thing in wrong way. Kufanya jambo lililo sahihi katika namna isiyo sahihi. Kwa hiyo na wana matengenezo wengi bado tunavunja kanuni hapa katika kiasi. In fact, roho ya unabii inapozungumzia kiasi na Biblia ni kuacha kabisa kile kisichofaa kwa afya na kutumia kwa kiasi, kutumia kwa wastani kile kinachofaa kwa nini? Kinachofaa kwa afya. Sasa leo nilikuwa ninazungumza na mtu mmoja. Ilikuwa imefika muda wa chakula. Sasa nilikuwa nimekula matunda. Na baada ya kumaliza kula matunda, nikawa nasubiria muda wa kula. Nikawa naongea naye, nikamwambia mimi nasubiria kula, nimekula matunda sasa nasubiria kula. Akasema kwani Kula matunda na chakula ni kosa. Nikamwambia sio sahihi. Akasema mbona tumeambiwa tule balanced diet? Na kwenye balanced diet akataja sifa zake zote, mimi nimeacha nyama na vitu vingine na vitu vingine. Nikamwambia kula chakula sahihi sio jambo pekee tunalopaswa kuangalia. Tunachoelekezwa katika matengenezo na kuwa na kiasi sio kula kilicho sahihi tu, ila ni namna gani tunakula na ni wakati gani tunakula, vyote vinatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeacha nyama na kuku na samaki, umeacha utumie mafuta, lakini kile kilicho sahihi unakulaje? Una mix wakati mmoja, matunda yako hapo, mboga za majani ziko hapo na chakula kiko hapo. Unavunja kanuni za afya. Na ndio maana tunatakiwa tufanye total reformation, matengenezo yaliyofanya nini?
Kamili.
Matengenezo yaliyokamilika. Sasa matumizi sahihi ya chakula rahisi cha lishe ambacho Mungu ametoa kwa wingi, watu wapaswa kufikiria kidogo kwamba ni nini watakula na kunywa katika chakula cha kupita, na wafikirie zaidi chakula kutoka mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana kutoka mwaka 1844 Mungu akasema vyakula hivi sasa, tangu sasa hamtavitumia wala msivifikirie. Msifikirie kuhusu nyama, msifikirie kuhusu kukoleza viungo kwenye chakula, msifikirie kuhusu kutumia pilipili. Tuko pamoja? Pamoja na vitu vingine, maziwa na mayai, nayo akasema itafika hatua vitakuwa sio salama. Na hatua hiyo tumeifikia, haina haja ya kufanya utafiti na research. Naamini inaeleweka vizuri. Mfungo. Kwa nini Waadventista leo tuna injili ya kutokula nyama wakati wenzetu tunapoangalia walikuwa wanakula nyama? Kwa sababu tupo katika siku ya upatanisho.
Upatanisho.
Nilizungumza hii leo, tunaliangalia kwa ushahidi kabisa. Isaya 22:12 na 13 inasema, siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kung'oa nywele zao. Hiyo ni taswira ya siku ya upatanisho, namna waliofanya ungamo na kuambatana na kuhani na kuvaa nguo za magunia na kuomboleza furaha. Na sasa huo ndio wito ambao watu wa Mungu walitakiwa waweze kufanya. Kwa kifupi, walitakiwa waondoke kwenye kila aina ya starehe na anasa ya dunia. Na ndio maana sisi kuna vitu ambavyo dunia inavipakaa, sisi hatupakai. Kuna vitu ambavyo dunia inakula, sisi hatufanyi nini? Hatuli. Kuna vitu ambavyo dunia inavaa, sisi hatufanyi nini? Hatuvai. Kwa sababu tupo kwenye maombolezo, tupo kwenye upatanisho, tupo kuitafiti na kuichunguza moyo kwa kina. Na mtu ambaye anafanya uchunguzi wa kina wa moyo hawezi akapata muda ambao hao wengine wanaupata kuweza kufanya leisure. Haimaanishi kwamba kufanya starehe ni dhambi kwa Adventista wa Sabato. Hatujaitwa tuishi maisha machungu kwa kiasi hicho, kiasi kwamba kila starehe iweze kuwa dhambi. Kuna starehe zinazojenga na kuna starehe zinazobomoa. Starehe tunazoambiwa, tunazoshauriwa tuzifanye ni zile ambazo zinatujenga kimwili, kiakili pamoja na nini? Pamoja na kiroho. Matokeo yake ni nini? Kwa hiyo hawa Bwana wa majeshi aliwaita watu walie na kuomboleza na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo za magunia na kuomba. Wao walichofanya ni nini? Maandiko yanasema furaha na kuchekelea na kuchinja. Kuchinja kitu gani?
Ng'ombe. Ng'ombe.
Kwa hiyo kumbe walitakiwa wasichinje nini?
Ng'ombe.
Ng'ombe. Siku ya upatanisho walitakiwa wasichinje nini?
Ng'ombe.
Unajua hivi vitu Biblia iko wazi. Alafu Mungu alichotusaidia sasa, ametupa uelewa mpana kupitia watumishi wake kwa kadri nuru inavyoongezeka. Kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutafanya nini?
Tutakufa.
Ni msemo unaosikika kwenye sherehe za Waadventista wa Sabato nyingi sana. Hebu vuta haya maelezo, yachukue kama yalivyo, yanafiti kwenye matukio gani tunayoyafanya leo?
Mengi. Sherehe.
Kwenye Sabato ya wageni yanafitifiti au hayafiti?
Makambi. Kwenye makambi.
Kwenye makambi, kwenye harusi, tule tunywe, kesho tutakufa. Ni kukataa majukumu ambayo kuhani wetu mkuu amefanya nini? Ametupatia tuweze kuyafanya. Mungu anawaita watu wake. Haskell sasa, huyu ni Haskell anasema Mungu anawaita watu wake wazitese nafsi zao, watawale
Chakula.
hamu ya chakula, wale chakula kitakachoongezea damu nzuri, namba moja. Namba mbili, na akili safi, kupambanua kweli za kiroho.
Safi.
Lakini badala ya kutii wanajiingiza katika kula nyama na unywaji pombe.
Nyama.
Haskell huyo anazungumza, mjumbe wa Mungu, na maandiko yake yako rasmi, yanatambulika na kanisa. Unajua haya mambo yote ambayo yanaleta mvutano, mkanganyiko kwenye machapisho yako rasmi kabisa. Kwa hiyo anasema tumeitwa, ila tunachofanya ni nini? Tunakula nyama, tunafanya na unywaji wa pombe. Nabii anaandika matokeo ya tabia hii, anasema, ananukuu Isaya 22 fungu la 14. Bwana wa majeshi akafunua haya masikioni mwangu, ni kweli uovu huu hautatakaswa wala kuwaokoeni hata mfe, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Anazungumzia uovu gani?
Ulaji.
Ulaji, kula nyama na kunywa pombe. Pombe si tuliangalia Jumamosi iliyopita vizuri, si ndio? Nini kinafanya pombe iwe pombe? Amira. Kwa hiyo tunakula mikate iliyowekwa amira, si tunakunywa pombe, si ndio? Si mikate ambayo iko fermented, imechachushwa, si ndio? Kwa sababu kutengeneza pombe inatokana na mchakato wa uchachushaji, fermentation, na kuvimbisha mkate ni process ya fermentation, si ndio? Maziwa ya mgando, process si ile ile, fermentation ni kitu kile kile. Kwa hiyo ni aina ya ulevi huu ambao tunaufanya. Na leo kwenye meza, tena kwenye mikutano ya kanisa rasmi kabisa, unakuta pale kuna nyama. Kuna nyama ya kuku ya kuchemshwa na ya kukaangwa. Kuna nyama labda ya ng'ombe, kuna samaki, kuna maziwa ya mgando, vipo na vingine vyote vimewekwa. Na hivyo vyote vinaenda kwenye tumbo hili, kwenye tumbo moja. Mungu anasemaje? Bwana wa majeshi akafunua haya masikioni mwangu, ni kweli uovu huu hautafanya nini?
Hautatakaswa.
Hautatakaswa. Sasa kwa nini anazungumzia hiyo? Target anasema kwamba tunatakiwa tuwe na damu nzuri na akili safi.
Safi.
Unapofuatilia hivi vitu ambavyo tumekatazwa kula, vinaharibu akili. Na ninapozungumzia akili, ninazungumzia sana frontal lobe, ubongo wa mbele. Sio wataalamu wanahitaji ubongo wa mbele, si ndio? Frontal lobe ambao ndio unahusika kufanya judgment, kufanya maamuzi, kufanya analysis na kung'amua hili nilipe kipaumbele, hili nisilipe kipaumbele. Ubongo wa mbele ndio ambacho Mungu anakipigania kwa ajili ya kugonga muhuri. Hata anapowakabidhi wana wa Israeli amri zake, anasema uyaandike haya yawe dalili kati ya macho yako.
Ya.
Anazungumzia frontal lobe. Na anasema agano nitakalofanya, sheria yangu itaandikwa katika mioyo yao.
Ya.
Na Tunaporudi tena shetani naye Ufunuo 13 anasema atapiga chapa ya mnyama katika paji la nini? Paji la uso. Kwa hiyo tunazo nguvu mbili, zote zinagombania nini? Frontal lobe. Ni nani atakaye wini? Ni yule ambaye tumefuata instructions. Kwa nini Mungu akasema tuweze kuviacha hivi vitu? Kwa sababu vinaharibu frontal lobe. Sasa naomba nifanye upanuzi zaidi wa maelezo, kwa sababu amesema tunapofunga tunaacha kila kitu cha kufanya nini? Cha kusisimua na kila kitu kinachoweza kuharibu akili. Kwa hiyo naomba tuweze kuingia kidogo, tuangalie hii habari, tuangalie ubongo kwa ukaribu. Ubongo ambao ameumbwa nao mwanadamu. Okay, una sehemu hizo zinazoonekana hapo.